Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya uchukuzi. Dar es Salaam. Serikali imesema ipo kwenye hatua muhimu ya kufanya maboresho ya usafiri wa reli kati ya Tanzania na Zambia TAZARA ili kuimarisha uchumi wa nchi. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amesema hayo kwenye mkutano wa wadau wa uchukuzi na uzinduzi wa jukwaa la usafirishaji na uchukuzi lililofanyika jijini Dar es Salaam. Hii ni STV.
Tupo sasa kwenye majadiliano, tunakwenda kuiboresha TAZARA upya ili kuongeza uwezo wa njia na kuiboresha zaidi, lakini pili, kuongeza vitendea kazi, vichwa, mabehewa na kadhalika. Lengo ni nini? Lengo ni kuongeza mzigo, kwa sababu mzigo Kongo unaweza kuifikia kwa namna nyingi. Unaweza kupitia Tunduma Zambia, ukaenda Kolwezi na Lubumbashi, unaweza kupitia Kalemie Kigoma, unaweza kupitia upande mwingine Goma. Lakini takwimu zinatuambia Zambia peke yake ana potential ya mzigo tani milioni 7. Unatazamaje hiyo data? Uongozi ni maono, uongozi ni mikakati, uongozi ni uthubutu. Ndio maana rais wetu ametuongoza kwenye safari ya kiuchumi hiyo. Majadiliano yanaendelea, tunaamini Mungu ataleta neema, watakamilisha mazungumzo, tutakwenda kuifumua TAZARA, itarudi kwenye mategemeo ya Watanzania. Na tukiiboresha, ninyi ndio wanufaika. Hiyo ni kwenye upande wa reli. Ndugu zangu, kwenye uchukuzi kama nilivyosema, mwezi uliopita wa sita, chuo cha sayansi cha anga nchini Korea kimemtunuku PhD Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa kwenye sekta ya anga. Ukitazama sekta ya anga alichokifanya, amefanya mambo mengi sana ndugu zangu. Nikianza kueleza hapa pengine nitachoka. Viwanja vya ndege vinavyojengwa kwa sasa haijawahi kutokea. Nenda Kigoma, tunafanya maboresho makubwa, tuwajenga jengo la abiria, na sasa hivi tumeelekezwa na makamu wa rais tuongeze runway ili iende mpaka 3.2 kwa sababu inaishia kama 2 point something. Ukienda Mtwara, ukienda Lindi, kote huko tunafanya maboresho. Mbeya jengo la abiria limekamilika. Iringa Airport tuko asilimia 93. Njombe tunafanya design na kutafuta eneo kubwa zaidi kwa ajili ya kwanza kujenga uwanja mkubwa wa ndege. Mpanda jengo la abiria linakamilika. Ruku Sumbawanga, Tabora, juzi nimekwenda Msalato, tunajenga uwanja mkubwa kabisa wa kimataifa. Na kwenye upande wa buildings tuko asilimia 60 na upande wa miundombinu, na upande wa buildings tuko asilimia 32. Target ni mwakani ukamilike. Karibu viwanja vyote nchi hii vinaboreshwa.
Ziwa Victoria ndilo kubwa la kitropiki duniani na kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoratibu maendeleo endelevu ya Ziwa Victoria, imepanga kuzindua Siku ya Ziwa Victoria mwezi Novemba kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria ni shughuli za kusafisha mazingira, kongamano la kisayansi, utalii ikolojia, mijadala ya wadau katika kuelimisha jamii, utunzaji wa mazingira na ikolojia ya Ziwa Victoria, maonyesho ya biashara na utamaduni wa kanda ya Ziwa Victoria. Kauli mbiu ya siku ya uzinduzi wa Siku ya Ziwa Victoria ni tufufue na tustawishe, tuungane kwa mustakabali wa Ziwa Victoria. Shirikiana nasi kupitia Katibu Mtendaji Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kwa barua pepe lvbc@lvbcom.org. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, watu wa moja, hatima moja.